Swala liko hivi, serikali ya Jamhuri ya Muungano hiyo iliyotoa mamlaka kwa vyama kuendesha shughuli za michezo, na serikali imeweka utaratibu kupitia sheria ya Baraza la Michezo la Tanzania, sheria iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1997, kwamba pawepo na baraza lenye mamlaka na madaraka ya kusimamia, kuendeleza, kuibua na kulea vipaji mbalimbali, ikiwa pamoja na kuendeleza viwanja, kufanya mafunzo na kila kitu.
Ndio.
Lakini vile vile kwenye marekebisho yaliyofanywa katika sheria hiyo hiyo ya mwaka 1971, marekebisho ya mwaka 1971, sheria namba 6, kaanzisha kitengo cha usajili na katiba, ambapo sasa vyama vinasajiliwa kwa taratibu wekwa. Sasa serikali haiingilii, isipokuwa mamlaka ya kusajili yapo serikalini, na chama chochote kinaposajiliwa kinaleta katiba na kanuni zake, ikiwa ndio sheria mama itakazozifuata. Na msajili amepewa mamlaka kufuatilia mwenendo wa vyama jinsi gani anavyotekeleza kwa mujibu wa katiba yao. Kwa hiyo wanapokiuka vipengele vya katiba, mamlaka ya Baraza la Michezo kupitia ofisi ya msajili kazi yake kuwarekebisha. Kwa hiyo hapo hatuingilii, isipokuwa tunawarudisha wafate katiba yao.
Kwa maana kwamba nyie ni kama mnasimamia misingi ifuatwe.
Tunasimamia misingi ifuatwe. Ukiniambia mimi leo muda wa uongozi wa chama ni miaka 4 na kiongozi atakuwa madarakani miaka 4, anaruhusiwa kugombea mara ya pili, lakini haruhusiwi mara ya tatu. Akigombea mara ya tatu, maanake kavunja katiba yake. Kwa hiyo sisi tunamrekebisha arudi kwa mujibu wa katiba yake ambayo aliwasilisha kwa msajili chini ya Baraza la Michezo la Taifa, chama ikasajiliwa na katiba ikathibitishwa.
Kwa hivyo watu wanaosema ndio.
Kwa hiyo sisi tunaelekeza warudi kufuata katiba zao.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia upande wa DRFA ndicho ambacho mnaweza kutoa kama miongozo, kwa sababu kuna sehemu hawakwenda sawa sawa.
Sahihi kabisa, kwa sababu DRFA waliandaa mkutano mkuu na moja ya ajenda ilikuwa ni uchaguzi mdogo kujaza nafasi iliyo wazi. Wao kwa mujibu wa taratibu zao wanavyoona, nafasi ya mjumbe kwenye mkutano mkuu wa TFF ilikuwa wazi, lakini huyo mjumbe alikuwa ameomba review kutoka kwenye kamati ya maadili ya TFF, review ambayo haijasikilizwa na kutolewa maamuzi. Katika msingi huo, maana yake ni kwamba maamuzi ya kumgarantii yeye asiwepo kwenye mchezo kama kiongozi ama awepo hayajatoka. Unasemaje nafasi iko wazi? So sisi tukawaelekeza kwamba wasitishe uchaguzi wao mdogo kwa sababu umekiuka taratibu. Unatangazaje nafasi ya kugombewa wakati mtu yupo kwenye nafasi hiyo? Haijawa wazi. Kwa hiyo ndivyo tulivyoelekeza wafuate katiba, kwamba katiba unatangaza nafasi ambayo iko wazi, hii haijawa wazi, na ndio maana tukaelekeza wasitishe uchaguzi wao wa DRFA.
Kwa hiyo kwa watu ambao wanasema serikali haitaki kuingilia masuala ya mpira, ni kwamba watu hawaelewi. Kitu kikubwa ambacho mnakifuatilia nyie ni misingi ya taratibu ambazo zimewekwa kwenye mpira zisimamiwe vizuri.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Na watu wamekariri kwamba mipira haiingiliwi. Hapana, inawezekanaje serikali inakupa ridhaa na mamlaka ya kuongoza kuendesha mpira, alafu unapokosea ikose sehemu ya kukurekebisha? Hapo sitakuwa vurugu tena. Na ndio maana utakuta kwenye mawasiliano kuna tume ya mamlaka, kuna mamlaka ya mawasiliano Tanzania, kazi yake kudhibiti. Ukienda kwenye vyakula unakuta kule kuna TFDA. Ukienda kwenye viwango, ubora wa viwango, kuna TBS. Hizi mamlaka zimeundwa kwa ajili ya kudhibiti watu wasitoke nje ya taratibu.
Na pengine ni mambo gani?
Kwa hivyo hivyo,
Ndio, na pengine ni mipaka ipi ambayo nyie mnaishia kawaida hamwezi kufika huko?
kwa mfano matokeo ya uwanjani, Mechi imechezwa, kumekuwa na sintofahamu, mabishano. Katika mazingira hayo, sisi hatuwezi kuingilia matokeo ya uwanjani hata siku moja. Hilo ni swala la football.
Ndio.
Viongozi wamechaguliwa kihalali, hawajamaliza muda wao. Sisi hatuwezi kusema waondoke waingie wengine. Katiba yao inawaruhusu waendelee kuwepo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba pale ambapo katiba ama kanuni zao zinapotekelezwa ndivyo sivyo, sisi ndio tunaingilia kati kuwarekebisha, wafate kile ambacho wao wamekielekezwa, itakuwa ndio sheria mama, kwa maana katiba.
Labda kwa mfano amevunja kanuni kama ambavyo unaweza kusema au katiba ya uchaguzi na muda labda umepitiliza, ameendelea kukaa madarakani. Kwa upande wa serikali, kwa kupitia msajili wa michezo, mnaweza mkaweka mtu mbadala badala yake kwa muda mpaka taratibu zinakamilika, au kuna taratibu gani hapo nafanyika?
Sisi hatuna mamlaka ya kuwachagulia watu kiongozi wao. Sisi tuna mamlaka ya kudhibiti katiba zisivunjwe. Kwa hiyo inapotokea hivyo, sisi tunamfuta kiongozi ambaye kazidisha muda wake wa uongozi. Ndio mamlaka tulionayo. Na nafasi hizi tunawaelekeza wao watangaze ile nafasi kwa mujibu wa taratibu zao.
Kwa hiyo mtu ambaye alikuja kwa ajili ya kuomba kutokufanyia kwa mkutano alikuwa ni Shafii Dauda, au wenyewe mliona kabisa kwamba kuna utaratibu haujakaa sawa?
Ni kwamba Shafii Dauda aliwasilisha TFF kwenye kamati ya maadili akiomba kamati ipitie upya maamuzi yake, kufanya review, kwa lugha ya kitaalamu kuhakiki. Kamati ilipokea review, maombi yake ya review tarehe 25 mwezi wa 8, na alichofanya alilipia, lakini kabla kamati haijakaa DRFA wakatangaza nafasi. Wanasema iko wazi, wakati kamati haijakaa na kufanya maamuzi. Yeye Shafii Dauda akawaandikia DRFA, alimwandikia mwenyekiti wa DRFA akimweleza kwamba amewasilisha maombi ya kuomba review, kamati ya maadili ya TFF ikae kupitia upya maamuzi yake. Kwa mantiki hiyo, kitendo cha kutangaza nafasi yake iko wazi kabla ya kamati haijakaa ni makosa.
Kwa
Nakala tufikishia baraza, lakini pia akatuandikia sisi baraza kulalamikia swala hilo, na ndipo ambapo sisi baraza kupitia ofisi ya msajili tukawaita viongozi wa DRFA na viongozi wa TFF, tukakaa kikao cha pamoja tukajadili kwa kina, na wao wakakiri kwamba ni kweli walichofanya si sahihi, kwa sababu kamati ya maadili ya TFF ilikuwa haijakaa na ilikuwa imepanga kukaa kusikiliza swala hilo tarehe 17 ambao ni Jumamosi juzi, na kamati imeshakaa, maamuzi kwa maelekezo ni kwamba wamepanga kuyatangaza leo, lakini mkutano mkuu umefanyika jana.
hiyo Shafii Dauda kale.
Kwa hiyo sisi tulichofanya ni kuwaelekeza DRFA warudi kwenye katiba yao kwamba uchaguzi mdogo ni pale ambapo nafasi iko wazi. Hii ya mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF akitokea DRFA kama mwakilishi wa mkoa wa Dar es Salaam haiko wazi.